Halo. Oya kaka. Inakuwaje mwanangu? Kama kawa vipi? Ah, fresh mwanangu. Kaka, unajua huyu mwanamke ndio kumfanyia tukio hili. Nitakuja kumfanyia tukio dunia nzima itanishangaa. Haiwezekani. Haiwezekani anifanyie mambo ya. Oya, huwezi amini ndugu yangu, nimefanya kazi ngumu sana. Yaani nimefanya kazi kubwa, afu yaani malipo tofauti yani nilivyotegemea. Haiwezekani kabisa yani kaka. Ni lazima nimuoneshe. Nitakuja kumfanyia jambo hilo hata nisahau. Na nadhani atakuja kujua mimi rangi yangu upande wa pili nipoje nikiwa imebadilika. Nimefanya kazi kubwa rafiki yangu. Yaani makubaliano yalikuwa ni mengine, anakuja kunigia shilingi 2000. Nimefanya kazi ya kuhatarisha uhai wangu. Sema nikwambie kitu. Itajulikana tu final ni nini. Kwa sababu bado anacheza na akili yangu. Ila atakuja kunitambua kiundani. Hapana, hapana, ni lazima nimuoneshe, lazima nimuoneshe kwa sababu mimi haiwezekani. Mimi mtoto wa kiume hawezi itadharau kama zile. Alafu anajua mimi nimepoteza muda wangu kiasi gani. Yeye anakuja kufanya vitu vyake vya ajabu ajabu tu, yani kwamba eti anachukulia mimi poa poa. Mimi sio poa ise. Mimi sio poa.
Vipi rafiki yangu?
Sawa, inakuwaje?
Sema rafiki yangu, mambo yanaendelea hapa kijijini.
Mambo gani?
Sio bwana Uzuri, habari zake. Sema tukimpata yule Tausi atapata mambo mengi sana, maana ana mambo mengi yule binti yule. Tausi huyo wazima kabisa.
Za saizi Jamani, hivi mnajua kinachoendelea huko mjini kuhusu Uzuri? Maana mdogo wangu Hawa kanambia Uzuri hali yake sio nzuri kabisa. Sasa sijui amelogwa au ni lazi.
Yote yanawezekana. Razi, kurogwa, hayo yote yanawezekana. Maana yule ndugu yetu sasa hivi hana tena maisha. Ila nyinyi razi ya mama inatafuna kuliko hata uchawi.
Jamani, huyu ndugu yetu angekuwa mwelewa asingemfika hapa. Yaani anakuwa mshamba wa mapenzi.
Haya basi sasa tufanyaje?
Haya jamani, kwa elimu.
Suzi mwanangu, usiniogope. Naomba uondoke hapa. Hii sehemu si sahihi na wewe kuishi. Watu unaoishi nao hapa ni wabaya, wana roho kama wanyama.
Kwani kuna nini mama mpaka unaniambia niondoke?
Hapa ondoka, nina kazi yangu nataka kuifanya.
Safari njema mama yangu we, safari njema we, Mungu akujalie uliko, Ibilisi akupitie. Oh mamangu mzazi, e mama yangu mzazi, nilikupenda sana, oh nilikupenda mama, oh nilikupenda mama yangu, nilikupenda sana. Oh mama yangu mimi nilikupenda. Oh, dunia dawa, walimwengu shujaa, walimwengu shujaa mama. Oh mama yangu, mama yangu, oh mama yangu we, mama yangu bwana, mama yangu bwana, isishuke, najifunika kabisa kidogo. Safi nuru sasa kutosha hapa, itakuwa vizuri. Oh, itakuwa safi sana, safi sana, itakuwa bomba bwana. Ndala hii ndala sina haja kwenda dukani tena. Kweli kweli, hii itakuwa sina haja kwenda tena dukani akebuka.
Mimi yale yote yaliyotokea ni shetani tu alinipitia haki ya Mungu, lakini sikukusudia. Uko nilikuwa nakuomba mume wangu, niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe mume wangu, naomba unisamehe. Unajua tunavyoishi humu ndani, unanikalia tu kimya, sio vizuri. Toka umeniambia sawa, nimekuja hapa nyumbani, lakini unanikalia kimya. Naomba unisamehe babangu, naomba unisamehe.
Nisikilize mpumbavu, nikwambie kitu. Swala la msamaha mimi na wewe kwanza unabidi ufute. Unanielewa? Msamaha kutoka kwangu unabidi, yani usiutambue kabisa. Sina msamaha na wewe na wala sitokusamehe na sitokusamehe mpaka nihakikishe lengo langu nalitimiza. Unakuja kuniomba mimi msamaha. Unatambua mimi thamani yangu? Yaani bado unaniomba msamaha, umetoka kutembea na ule mpumbavu na bado tena kaongezeka mganga. Unaona nichukuliaje mimi?
Sio hivyo mume wangu. Sasa yule mganga mimi yule alinibaka, lakini mimi alikuwa kusudio langu.
Alikuwa kusudio lako. Kusudio lako lilikuwa lipi? Na huyu ambaye nilikuja kumfuma hapa kilikuwa nini kile?
Yule rafiki yangu tu.
Nisikilize. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho wewe hukutegemea kabisa katika maisha yako. Naanza na wenzako kisha nakuja kumaliza na wewe. Tena kwa kukuonyesha kwamba mimi ni mshenzi wa tabia. Pumbavu. Sasa nakwenda huko huko bwege.
Umenifanya mimi mpumbavu kiasi gani? Eh? Unajua umehatarisha maisha yangu. Eh? Nimefanya kitu kikubwa sana. Eh? Nimeuza uhai wangu kwa sababu yako. Wewe kwa nigebe shilingi 2000.
Raji, usinifanyie hivyo.
Nakumwaga utumbo.
Hapana Raji, usinifanyie hivyo, nakuomba. Mimi nawe tutakuwa pamoja na kuahidi. Na kuahidi Raji, nitakupenda kwa dhati na nitakuwa na wewe. Naomba usinifanyie hivyo. Raji, kumbuka hapa tupo kwangu. Mume wangu akija akitukuta tuko hivi, uone kama itakuwa kuna shida. Raji, nakuomba na kweli tutakuwa wote na nitakuonyesha mapenzi ya kweli.
Usicheze na akili yangu. Usicheze na akili yangu.
Ugeni huo. Vipi rafiki yangu?
Kwema.
Wazima kabisa. Vipi tena, mbona mabegi?
Nimekuja kuaga maana naenda mjini. Mdogo wangu Hawa alikuja kunichukua. Niende kwa mama mdogo.
Huyo mwenyewe yuko wapi sasa?
Hawa yeye alitangulia kwa sababu alipigiwa simu kuna safari ya kwenda Ngome.
Oh, sasa rafiki yangu unaondokaje mjini? Mimi nitabaki vipi hivi jamani? Si nitakuwa mimi mpweke, nishakuzoea rafiki yangu.
Naenda mara moja afu nitarudi. Maana naenda na mtoto wa dada.
Sasa kwa nini asiondoke huyo mdogo wako ukabaki wewe?
Tarudi siku moja moja kuja kuwaona. Unajua nataka nikabadilishe mandhari.
Ah, rafiki yangu, nitakuwa mpweke, nishakuzoea mwenzio. Mimi nitabaki nani tena hivi kijijini jamani, nitabaki na nani mimi? Nishakuzoea mwenzio. Au utarudi wewe?
Hamna bana, nitarudi.
Sema sasa ukiondoka huko mjini, wewe nitakupata tena na hivyo ulivyo wewe mjini watakuacha salama kweli wewe? Nishakupoteza wewe.
Haya bana, kwa heri. Tutawasiliana.
Jamani. Nishapoteza tunda langu, rafiki yangu kabisa yule. Se. Ndugu yangu. Kile chombo nilikuwa nakielewa kichizi yani. Maneno tu ya kumwambia. Unajua tena ukishatengeneza urafiki na wanawake.
Mwenzetu vipi kwani? Mbona kama chizi? Ama uchafu mdomo kuja nayo yani? Sinaongea na wewe. Kwa ndani siku hizi umekuwa ni jalala. Ukitoka huko na mauchafu yako uje nao ndani. Hivi una matatizo gani? Na alokuambia uje humu nani? Nani kakuelekeza kwamba hapa wewe ni nyumbani kwako? Anaomba unyanyuke utoke. Hapa hakuna kinachokuhusu. Kama ulikuwa hujui, kuanzia leo humu ndani wewe hapa kuhusu. Anaomba unyanyuke uende. Nyanyuka utoke. Wewe. Haya, nyanyuka. Hebu nyanyuka haya. Beba uchafu wako, nyanyuka. Haya, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka uende.